Nipo naye ndio, hatuwezi kuachana, hatuwezi ona na deka.
Na kama tete nitatembea na wewe, kwa magongo tachechemea na wewe, mapenzi yako yamenzidi ya kuku kwa mwewe, kama chungu shafunikia, oh baby.
Mapenzi yamezidia.
Inaitwa Raha ya kwake Rumi Mero akimshirikisha Lord Music. Nimekuambia muda mchache kuanzia ule ambao nilikwambia kwamba nitakuwepo naye humu ndani Rumi Mero. Ngoma nzuri ambayo imetoka siku ya jana video. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo bado tuna vipaji vingi ambavyo labda vilifungiwa, bado tuna vipaji vingi ambavyo viko ndani na vinahitaji sikio lako wewe msikilizaji, na vinahitaji jicho lako wewe msikilizaji kupata kuvisikia na kupata kuviona vipaji hivyo. Ndani ya nyumba niko naye Rumi Mero, karibu sana kwenye Fingerprint mzee wangu, unajisikiaje?
Hapa niko fresh kama kawa.
Kama kawa. Mzee wangu, cheza na mic kidogo, sogea kwenye mic kidogo, nikupate vizuri mzee wangu.
Okay.
Rumi Mero, ngoma yako nimeisikiliza hapa, nafikiri pia msikilizaji amepata nafasi ya kuisikiliza hapa. Ni ngoma nzuri, mimi nimeipenda sana. Lakini pia mundano umemshirikisha mtaalam kabisa Lord Music. Mzee wangu, kwanza hongera.
Yeah. Asante sana.
Harakati za muziki mzee wangu zikoje?
Ah, harakati za mziki bro, changamoto sana.
Kwa nini? Kila mtu ukimuuliza harakati za muziki anakuambia changamoto, shida nini?
Ah, ngoma ngumu sana bro, yaani asikwambie mtu.
Ndio.
Hustling tumeanza tangu 2011.
Okay.
Au mwaka ngapi rafiki yangu?
Umeanza 2011.
Game nimeanza 2011.
2011 umeanzia game wapi? Hem, tupe kidogo tuisikie.
2011 nimeanzia Lindi mkoani huko.
Okay.
Umeona, nimeanzia kule, nimefight fight, kusema ah, ngoja niende Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam nikasoaso, nikarudi tena Lindi. Umeona? Nikaso Lindi tena kidogo, nikageuka tena nipo Dar es Salaam ndo huu sasa.
Okay.
Eh.
Lindi ndio kwenu ama Lindi ndio kufani?
Ah, Lindi ndio nyumbani kabisa.
Okay.
Mm.
Sawa, hongera sana mzangu.
Asante bro.
Sa ilikuwaje ikatokea mara ya pili baada ya kurudi Lindi sasa?
Mm.
Ukaamua tena kurudi Dar es Salaam. Uliona Lindi soko hamna, siwezi kumpata Lord Music, ilikuwaje?
Hiki ni kitovu, Dar es Salaam ndio kitovu chenyewe.
Ndio, si ndio?
Umeona eh? Kwa ukija hapa, vitu vingine vinakuwa tusemeje? Rahisi.
Ndio.
Kwa wasanii wote wapo hapa.
Sawa sawa.
Mm.
Ni nani alikushika mkono kwenye muziki? Kwa sababu nimeona umefanya kazi na Lord Music, I mean.
Yeah.
Video kali, music, muziki umetulia.
Mm.
Ina maana mpaka sasa hivi kuna mtu ambaye amekushika mkono mpaka kufikia hapa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje harakati za wewe kushika mkono na kufikia hapa? Sio rahisi nafahamu, ama kuna biashara unafanya, familia na kusupport, ikoje?
Kabisa. Hapana, hapa ni historia ndefu sana. Kama unavyoona hapa nipo na Shebida Swag. Umeona? Huyu ndo kaniunganisha na tajiri.
Okay.
Yaani unaambiwa kila kitu
Nitakuja huko kwake. Tuendelee kwako.
connection, unajua?
Si ndio?
Yeye alikutana na tajiri akamwelekeza, bwana kuna kijana 1 2 3 ana kipaji kweli, akamwambia yeye. Akamwambia basi nisikilizishe kazi zake.
Ndio.
Akamsikilizisha, akamwambia ana kitu. Tunaweza tukafika sehemu.
Ndio.
Kweli jamaa akamwambia bwana dogo, panda gari njoo Lindi.
Uko tena Lindi?
Nikarudi Lindi.
Yaani huyo tajiri kwa anatokea Lindi, si ndio?
Yupo Lindi.
Okay.
Kweli tukafika pale tukasaini mikataba.
No. Ni yeye ni ana record label au ni anakusimamia tu?
Hapana. Yeye ananisimamia tu.
Okay.
Yeye masuala ya muziki hayajui yani kabisa.
Ndio.
Ila kuhusu Shebi ndo akawa anamuelekeza kila kitu. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa sawa.
Mm.
Hongera mzee wangu.
Asante sana.
Msikilizaji, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia 0738 336934 ukauliza swali lolote kwenda kwake mtaalam kabisa Rumi Mero, ukamuuliza chochote kile na akakujibu hapa, kwa sababu mimi ndo nitamuuliza bwana. Kile uchomuuliza mimi nitafikia. Rumi, unajua masuala ya muziki sio rahisi kama ambavyo umesema wewe, umetoka umeanzia huko Lindi mpaka ukaja Dar ukarudi tena Lindi, na vitu kama hivyo.
Mm. Ngumu sana. Ndio. Kabisa.
Kwako unaona tobo la kutoboa lipo kwa namna gani? Kwa sababu wengine wanaona wanafanya muziki baadaye wanahisi kama alipoteza muda tu. Bora angefanya biashara nyingine. Kwako unaona kutoboa kupo kwa namna gani? Ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani?
Kutoboa bwana, kwangu mimi niliona ngumu mara ya kwanza. Ila namshukuru Mungu. Kuna kipindi nilienda kwa Mazuu.
Mazuri Record.
Mazuu Record Pale kipindi kile nimeenda nikamkuta Harmonize ipo pale.
Ndio.
Umeona? Yaani tunajua changamoto, simjui ni kipindi gani tu Roja.
Kabla hajawa Harmonize.
Kabla hajawa Harmonize.
Anaitwa Rajabu.
Rajabu.
Ajitaraji.
Basi nimeenda pale mara yangu ya kwanza na rekodi studio kubwa ni kwa Mazuu. Nimefika pale ikamkuta naingiza vocal, akamuita, "Oya Roja, msaidie dogo kuingiza baki huyo."
Back vocal.
Back vocal. Ukiniambia masuala baki sielewi hapo bro.
Sielewi.
Basi akaja akaingiza nani hiyo vocal baki zile, na mimi nakuja kama nagelezea hivi.
Unaiga sasa.
Naiga. Kwa hiyo ndo nikajua kumbe vocal za baki zinakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo ndo maana ya kwanza.
Kwa Mazuu ulienda kurekodi?
Nilienda kurekodi.
Okay, kwa hiyo producer Mazundo akamwambia Harmonize. Kipindi hicho anaitwa Rajabu.
Akamwambia Rajabu, msaidie dogo piga baki hapo.
Kwamba bwana hebu msaidie dogo kuingiza back vocal.
Basi sasa nimekaa kama mwezi hivi. Kipindi niko nakachanika hiyo.
Ndio.
Umeona? Kama mwezi hivi.
Mtaani sasa huko.
Nashangaa bwana kuna ngoma ndo inaanza kusumbua hiyo Aiola hiyo.
Aiola.
Video haijatoka hapo.
Yaani baada ya kukutana naye kwa Mazuu ikaanza kusumbua Aiola mwezi mmoja
Kama mwezi nahisi hivi.
Okay.
Umeona? Kuja kutoka video. Huyu yule ndo mshikaji yule ambaye akanipigia baki pale.
Back vocal.
Nikasema kweli mziki bana, kweli kutoboa kupo.
Ndio.
Tangu siku hiyo nikasema mimi napambana tu, sichoki yani.
Ukakata tamaa.
Siwezi nikakata tamaa.
Bwana, hiyo inafanya kweli upambane.
Kabisa.
Unaona kwamba kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Okay.
Hivyo yani.
Sawa sawa. Harmonize ulimuona studio siku ya hiyo ya kwanza, lakini hukujua kama atakuja kuwa na ukubwa huo.
Sikujua kwanza kipindi hicho anajita Roja, kuna ngoma fulani aliachaga Kasuku. Nilidownload. Sasa akaandika Roja featuring Diamond. Kuja kudownload ngoma.
Diamond hayupo.
Hayupo Diamond. Ila sasa
watu wa YouTube hao.
nikaja kuvutiwa tu ngoma.
Why?
Ngoma ilikuwa kali.
Ndio.
Mbona nika download, nikawa naisikiliza nipo nayo. Sasa siku nenda kwa Mazuu. Nipo naye mshikaji lakini niko simjui kwamba ndo kaimba ile ngoma.
Roja,
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo bro.
Sawa sawa. Hongera sana mzee wangu. Hapo unaonyesha uhalisia kwamba kuna kitu umejifunza kupitia Harmonize.
Sana, sana, sana.
Baada ya kumuona kule alipokuwa mpaka sasa hivi, basi kuna kitu unajifunza.
Kabisa.
Sawa. Umekuja na ni meneja sasa, ni kiongozi, ni lazima tufahamu hapo. Mzee wangu sogea kwenye mic hapo. Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe wanakuita nani?
Bana, mimi naitwa Shebi.
Shebi.
Naitwa Shebi Sanda.
Shebi Sanga. Wewe ni producer, manager yake, msimamizi nani?
Mimi naweza nikasema tu kwamba sasa hivi namsimamia simamia tu.
Unamsimamia simamia.
Unajua,
So unamsimamia simamia, unamsimamia ujue.
Ndo namsimamia hapo, ndo tunaondoka hivi.
Ndo kusimamia kwenyewe huko.
Lakini kama alivyosema mwenyewe, kuna mtu ambaye ni official kabisa, ambaye tuseme ana management ambayo inajitambua sasa hivi na iko vizuri.
Ndio. Official. Uliona nini kwake mpaka ukaamua wewe? Kwa sababu amesema wewe ndio umemsogeza kwa tajiri. Wewe kitu gani ulikiona kwake na ulikuwaje ukaribu wenu ukaanza kufahamiana?
Huyu bwana tulifahamiana, tulikuwa wote Lindi.
Okay.
Lindi nilikuwepo kikazi kule. Kwa hiyo madogo walikuwa wanaimba imba kipindi hicho. Palikuwa kuna mashindano ya wanamuziki.
Ndio.
Huyu bwana akashinda mshindi wa kwanza.
Okay. Lindi sasa.
Lindi huko. Sasa kipindi hicho mimi ndo nilikuwa nafanya video. Unajua video za mtaani za underground hizi.
Au ni director?
Mimi ndo nilikuwa nawashuti sasa.
Sawa.
Video zao za kizamani za budget 50,000 zile. Kwa tunashoot, Sasa baadaye huyu bwana akawa yuko serious sana na muziki.
Utaki nenda. Na muziki.
Na ana kipaji cha kuandika na kuimba. Basi nikaona ngoja tushikane mkono. Sasa mimi nikawa nimehamia Dar es Salaam. Mambo yangu ya kazi. Nikaanza kumshika mkono mimi mwenyewe hivi, tunaenda studio, tunarekodi, tunafanya hivi, tuende hivi. Lakini ngoma zikawa haziendi kwa sababu bila budget kubwa hauwezi kwenda kokote.
Sure.
Sasa mimi na jamaa yangu, rafiki yangu yuko vizuri kidogo, anajitambua yani.
Tajiri.
Yani yuko vizuri. Nikamwelekeza, nikamwambia bana kuna dogo iko hivi ni mimi siwezi kutoboa.
Yani Ya, okay.
mimi kama mimi siwezi kutoboa. Mimi nipokea kale kamshahara ndo niingize huko.
Uwezi.
Sitoboi. Bora hata una kidogo na kila cha excess ndo tuwekeze hapo. Kamsikizisha ngoma, mtu mkubwa kidogo.
Ni kiongozi ama Okay.
Ni kiongozi, ni kiongozi. Akaisikiza ngoma akaelewa, kwa sababu basi mimi muziki siujui.
Ndio.
Niambieni kuna nini na nini kiko hivi, tupite humo.
Tupite humo humo.
Kwa hiyo mwenyewe akasema bana mimi nina ngoma lakini ngoma nataka kae Lody Music.
Msanii sasa alisema mimi na ngoma.
Msanii mwenyewe na ngoma yangu hii ngoma nataka akae Lody Music. Tukawa tunashirikiana na producer wake, na producer wake anaitwa Dupa.
Ndio.
Tukafanya utaratibu, tukawasiliana na Lody, akabrace, akaja akatia verse. Akasema bana, mimi kuanzia sasa hivi mimi nataka nifanye ngoma za kwenda, yani ngoma kubwa.
Yaani, okay.
Yaani nikifanya ngoma nikisema nataka msanii fulani basi ndio huyo tunafanya naye. Unaona? Kwa ndo mpaka sasa hivi tupo hapa tumeachia ngoma yetu hiyo. Ameachia ngoma yake hiyo ya Raha ambayo iko na Lody Music, lakini kuna ngoma nyingi akashafanya na wasanii wakubwa.
Raha. Sawa sawa. Imetimia saa 4 dakika 49, bado dakika takriban 10 nije kutoa pesa hapa, lakini bado ndani ya nyumba tuko naye Remy Mero, amini Rumy Mero, akimshirikisha Lody Music, ngoma inaitwa Raha. Ukiingia pale YouTube ukaandika Rumy Mero, yani RUMY Mero. Ukaandika pale Raha, unaenda kuipata moja kwa moja pale. Lakini pia muda mchache kuanzia sasa nitaipost kupitia page ya Bongo FM, bongotzfm kama new drop pale. Utapata kusikiliza zaidi na kuona. Huyu anasema huyo dogo kaweza, maana ngoma yake kali. Ukisikiliza shati usianze amini usisinzie kiukweli, yupo vyede.